Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, sala na salam zimwendee mbora wa viumbe Mtume Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, twamwomba Allah tujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea kukumbushana katika baadhi ya makosa yanayotendeka ndani ya Ramadhani, na leo tupo na kosa la tatu ambalo linatendwa na watu wengi. Na hii kosa la tatu ni kosa ambalo linaambatana na masala ya nia, kunuia. Masala ya kunuia. Ibada inahitaji nia. Ibada yahitajia nia, kama gisi zilivyokuja katika dalili nyingi za kutuhimiza, kutuhamasisha kuweka nia, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kwamba kila matendo yanakwenda kwa nia na kila mtu atalipwa kwa yale aliyoyanuia. Wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu din, hawajaamrishwa kufanya kitu chochote isipokuwa muabudu Allah peke yake na wamtakasie dini yake. Kwa hiyo nia ni moja katika nguzo za ibada, ni moja katika sharti za ibada, na swaumu pia ni katika ibada. Nia inahitajika. Nia ya swaumu inawekwa wakati gani? Inawekwa wakati gani? Swaumu zipo aina mbili. Kuna swaumu ya faradhi, swaumu ya lazima kama Ramadhani, na kuna swaumu ya sunna kama Jumatatu, Alhamisi, Shaabani, Arafa. Hizi zote ni swaumu za sunna. Nia zipo tofauti. Swaumu ya sunna unaweza ukaweka nia hata asubuhi utakapoamka, bali hata wengine wanazuoni wakasema pia hata saa 8 mchana unaweza, hata saa 9, hata bado saa 1 adhana ya magharibi hiyo ndo itolewe, yani bado saa 1 jua lizame na haujala kitu tangu asubuhi, unaweza ukanuia swaumu. Kuna wanazuoni wamesema kwamba inakubaliwa, lakini kwenye swaumu ya Ramadhani, swaumu ya Ramadhani ni wakati gani inawekewa nia yake? Baadhi ya wanazuoni wameona kwamba vile nia ya Ramadhani unaweza ukaiweka mchana, hata asubuhi ukiamka unaweza ukaweka nia, lakini hii kauli haina nguvu kwa sababu haina dalili yenye nguvu. Dalili yao wamechukulia kwenye swaumu ya sunna, na hili jambo haliwezekani kuchukua faradhi, kitu cha lazima, eti ukakipimia kwenye sunna. La. Wengine wakasema hapana, nia ni lazima iwekwe usiku, wakistadili na hadithi inayosema man lam yubayyiti siyama min al-laili fala siyama lah. Hadithi amepokea Imam Ahmad na Abu Daud na Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah na Ibn Khuzaima, kadhalika akasema Sheikh Al-Albani kuwa ni hadithi sahihi. Ukitazama kwenye kitabu chake Irwaul Ghalil akasema kuwa ni hadithi iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo nia inawekwa usiku, nia inawekwa usiku, ila wanazuoni pia wakakhtilafiana usiku wa saa ngapi. Wamoja wakasema kuanzia magharibi mpaka wakati wa kuchomoza kwa alfajiri, huyu wote ni wakati wa nia. Wengine wakasema hapana, ni kuanzia nusu ya usiku mpaka wakati wa alfajiri. Kwa hiyo ni ikhtilafu zenye zipo kati ya wanazuoni, na lenye anadhihirika kwamba wakati ni mpana, al-amru wasi', kuanzia wakati wa magharibi mpaka kufika wakati wa alfajiri kuchomoza, huyu wote ni wakati ambao mtu anaweza akaweka nia ya swaumu ya kesho. Haya, kadhalika wanazuoni wakawa na mitazamo tofauti. Ni lazima mtu kuweka nia kila siku ya swaumu, yani leo niweke nia, kesho niweke nia, kesho kutwa niweke nia, ni lazima?
Wana mitazamo tofauti wanazuoni. Kundi la kwanza ambalo ni Imam Maliki na Imam na upokezi katika madhhab ya Imam Ahmad, wao wameona kwamba vile nia moja inajuzu ya mwezi mzima. Mfano leo na kwatu niko na nia kwamba mimi nitaswaumu Ramadhani yote nzima. Hakuna haja ya kila siku kuweka nia, kila siku kuweka nia, kila siku kuweka nia. La, unaona tu nia moja ya kuchukua mwezi mzima inajuzu, ila kwa sharti pasiwi kitu chenye kitakuja kuikata swaumu. Maana yake hivi, mimi leo nina nia kwamba nimeazimia nitaswaumu mwezi mzima wa Ramadhani. Tumeswaumu, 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 kufika swaumu ya 10 nikaumwa, nikashindwa kula. Tarehe 10 nikala, nikashindwa kuswaumu. Tarehe 10 nikala, tarehe 11 nikala, tarehe 12 nikawa nimepona, nataka kuswaumu. Hapa ile nia nimeweka mwanzo wa mwezi haina tena nafasi, inanibidi ninuie upya, niweke nia tena upya. Au mwanamke ameweka nia mwanzo wa mwezi kwamba yataswaumu mwezi mzima, ameswaumu, amefika katikati ya mwezi akaingia kwenye hali yake ya kike, siku zake 2, 3, 4, akawa amepona, nataka kuendelea kuswaumu. Huyu ataweka tena nia upya. Ile nia ya mwanzo wa mwezi haina tena kazi, kwa sababu pamekwisha pita siku hapa katikati, amekuwa hakuswaumu, itambidi kunuia tena upya. Kinyume na hapo, mtu ambaye amesalimika vizuri, basi nia yake ya mwanzo wa mwezi inatosheleza kumaliza mwezi mzima. Kundi la pili likasema kwamba hapana, ni lazima kila siku mtu kuweka nia. Leo unanuia, kesho unanuia, kesho kutwa unanuia, kila siku unanuia, kila siku unanuia. Na haya tutakuja kuyaona katika darsa litakalofuatia, nia nawekwaje, ni kutamkwa au ni kufanyaje? Tutakuja kuona katika kosa litakalofuatia kwa uwezo wake Allah. Kwa hiyo ni masala ambayo yana khilafu kati ya wana wa ilmu na khilafu yao sio ndogo. Allahu a'lam. Lililokuwa bora na muhimu zaidi, wewe Muislamu, ili usalimike na khilafu hizi za wanazuoni, wewe chukua kauli ya kuweka nia kila siku. Kila siku weka nia, kila siku weka nia, kila siku weka nia, ili uwe umesalimika kutokana na makosa hayo. Anasema Imam Ibn Qudama rahmatullahi alayhi wa alayhi, wayajibu ta'yinu niyyati fi kulli sawmin wajibin, na ni wajibu, ni lazima kuweka nia kwenye kila saumu iliyokuwa ya wajibu. Hii ni kauli na kuja kupatia nguvu wale wenye kusema kwamba mtu ni kuweka nia kila siku kila siku kila siku. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayna wa alayhi, ittafaqa al-ulama ala anna al-ibada al-maqsuda ala anna al-ibadata al-maqsudata li nafsiha, kwamba ibada ambayo iliwekwa yenye kujitegemea yenyewe kama sala, swaumu, haji ni ibada ambazo hazihitaji kitu kingine, zenye pekee zinajitegemea. La tasihu illa biniya, hizi ibada haziswihi mpaka pawepo nia. Kitaka kusali nia inahitajika, kusaumu nia inahitajika, haji nia inahitajika. Hayo maneno hapo kwenye kitabu Majmuu al-Fatawa. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, ili tusalimike tutoke katika khilafu, tuelewe ya kwamba nia inawekwa ni kabla ya alfajiri. Bimaana usifikishe alfajiri, usiamke asubuhi baada hujaweka nia, utakuwa umekosea. Na nia, weka nia kila siku ili kutoka katika ikhtilafu za wanazuoni upate kusalimika. Hapo ndipo itakuwa ni usalama kwako. Naam. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.